Anataka kukanyaga Wakenya, ndio kwa maana ameweka mkazo baba aende AU. Mimi kwa upande wangu ninaweza kushauri hivi baba, sisi tulikuchagua utuongoze hapa, hatukuchagua uende Afrika kule uende mambo na AU. Sisi hatujui, sisi tunataka ukue hapa hivi. Huyu Ruto muoga, huyu Ruto hata tayari ni muoga, hata anakuogopa. That's why anatumia panyamrenge hizo makona kona ili akutoe hapa hivi. Hiyo ndo njia moja anatafuta njia uretire. Ulisikia wakisema wanataka uretire, na ameona hauwezi retire hivi hivi, ndio kwa maana ameanza kutumia njia uende AU ili uweze kuretire. Baba Raila, ile kitu tunakuambia, Wakenya wanakuhitaji bado. 2027 tunakuhitaji usimame. Sisi hatutaki kusikia mambo na AU. Wachana na hiyo, wacha kuangalia pesa nyingi, angalia haki ya Mkenya, angalia vile Mkenya analia, angalia vile Mkenya anateswa. Bado haujasuluhisha mafuta iteremushwe, bado hujasuluhisha mambo na house levy, bado hujasuluhisha Ruto kuweka wabunge kwa mfuko, bado hujasuluhisha maafa ambayo yanatendeka kwa Kenya. Wewe unataka kutoroka kwenda AU, unaenda kama nani? Hata Biblia inasema Mungu hapendi mtu muoga. Raila, wacha uoga. Ruto tayari anakuogopa. Ruto tayari anakuogopa. Wewe ile kitu nataka, simama hapa 2027 tunakutegemea wewe. Tunataka ukuje ukuwe rais. Hizi mambo za kusema unaenda AU, hiyo sisi hatutaki kusikia na hatutaki. Hata magazeti ziandike, hiyo tu ni wimbo, ni kama kuimbia mjinga na hata dance. So ile kitu sisi tunasema, Baba Raila, wewe mambo na kwenda hiyo AU hatutaki. Hatutaki sisi kama Wakenya hatutaki. Hata kama wanakushauri ati huko kuna manono, hiyo manono hiyo ni yao. Wewe tumekuchagua kama kiongozi wetu hapa na sisi bado tunakuhitaji.
Watainamia hilo jina.